Ukaniambia nitakupiga bonge la konde mzee.
Ah, kwanza unajua kwa nini na furaha? Tumehamia wapi?
Tumehamia kwenye kilinge kipya mzee.
Yes, new kiringe kipya.
Hiyo safi.
Yes.
Hiyo safi nimependa.
Ah, umependa eh?
Safi yani.
Sasa nilikuwa nakuonesha. Hapa sasa kule tulikuwa tuna nguvu sana. Lakini nakuhakikishia kwenye hii hapa kiringe hiki tutafanya kazi kubwa sana mzee.
Hiyo nakubali.
Eh.
Alafu hatasikia.
Eh.
Yule jamaa atakuja tuue mzee.
Atatu.
Na sio kwamba tumekimbia kwamba tumemuogopa. Yule tulikuwa na yule naye tumfanye kafara tupate nguvu zingine.
Eh. Ah, mzee, ninavyoona mimi tusimgeuze wala chochote wala tusimtoe kafara mzee.
Sasa
Sasa tumfanyie kitu kimoja mzee.
Mambo Kibe.
Safi. Hivi unanipenda kweli? Kama ulisema unanipenda na mpaka sasa hivi sioni unachokifanya. Mimi nahangaika kuhusu ndugu yangu. Hivi unajua uchungu wa ndugu? Mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo nakimbizana na waganga. Na uliniambia utanipa siku 3 kama nimeweza kazi.
Usijali Kibe, punguza hasira. Mimi mbona nakusaidia, ila wewe hujui. Na swala lako mimi nalishughulikia na kuahidi nitatimiza kile nilichokuahidi. Usiwe na wasiwasi. Sawa Kibe?
Kula chuma.
Anzeni kwenye ngata kidogo hapa.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu tu.
Karibu karibu.
Karibu tu.
Asante mganga. Mganga, nilikuwa nimekuja mimi nilikuwa na shida, nilikuwa naomba mnisaidie. Yaani mimi mganga nina shida ya mwanaume. Kila mwanaume anayekuwa naye yani anakuwa anijali, anithamini, anisikilizi. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja mganga mnisaidie kama mna dawa na naamini mnayo, mnisaidie mimi nipate anithamini, anipende pia.
Yaani sikiliza dadangu, cha kwanza hapo kazi umepata, eti kazi umepata. Yaani nini dawa umepata? Kwa sababu hapa ndio tu, yani una bahati nzuri kwanza tutoke kuita.
Sawa. Yaani mganga huwezi kuamini. Hapa kwenyewe ni wiki hii moja tu, ndani ya wiki moja nimeshaachana na wanaume 30. Huwezi kuamini yani mganga. Wanaume hawanipendi, hawanijali, hawanithamini. Sielewi yani hata shida ni nini, yani sielewi mganga. Naomba mnisaidie.
Ila sasa hapa dawa umepata.
Inaitwa kifumbate. Eh.
Nyonga mkali aini.
Au si?
Hapa hii dawa haina masharti.
Ah, ina masharti mzee, mwambie.
Haina masharti. Utaweka kwenye chakula chochote unachokipenda. Hapo hapo tayari umepata mwanaume. Ukizunguka ukipiga kona mbili, chomzi fulani tayari umeshapata mwanaume.
Eh, anakuwa na mvuto eh.
Anaona mtoto atakuwa anapenda mwenyewe.
Ah.
Atakuchezea chezea.
Hivi haiwezi kutu. Yaani hapa sisi waganga tumesomea.
Sasa ya
Umeona? Yaani hapo ulipofika matatizo yako yanakwisha yote. Yote. Na hapo nina kuzaliwa mpya. Kila atakaye kuona anakupenda, anakutamani.
hapa nini ya?
Eh, anakupenda, anakutamani. Changamka mzee.
Shika kwa mimi. Ya.
Asante mganga.
Haina shida. Ila kama nilivyokuambia mwanzoni, hiyo haina masharti. Hiyo haina masharti yako.
Ah, mzee umesema nini? Umempa masharti ya kuweka kwenye nani, kwenye chakula mzee.
Kaweke tu kwenye nanili kwenye chakula.
Hivi.
Sawa mganga.
Kwenye chakula. Hapo unaweza ukaenda. Tumeuona mkono wake Bwana. Kumbe kukaa kiingeni mwenyewe la. Yaani nimetamani hata huyu bora asije. Maki akija naona kama yake upepo kengeisha maki upepo barabarani. Sasa nitakuja nifungue kilingi changu kinaitwa kilingi gate. Ni mpaka watu wananilia huko hivi nitakuwa na nanili huko nagamua. Na natibia. Sasa. Ante. Karibu. Karibu tupo. Yaani hapa jisikie kama upo nyumbani.
Karibu tupo.
Asante mganga. Mimi shida yangu nadhani unaifahamu.
Yaani hiyo shida naijua.